Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. It seems that President Ruto has surrendered from the 2027 re-election bid. Ruto ni kana kwamba ameona nafasi yake ya kurudishwa tena madarakani mwaka 2027 ni finyu, kwa sababu maneno ambayo anazungumza, mtazamaji wangu, yatakuacha kwenye kinywa wazi. Siku ya Jumanne, Agasti tarehe 4, Rais William Ruto alikutana na village elders upande wa ikulu ya Nairobi, na hotuba ambayo nimeweza kutoa kwenye mazungumzo yake itakushangaza. Alisema kwamba anaomba yale ambayo amezungumza yaharakishwe, atie signature kabla ya Sifuna kuingia madarakani. Sasa ninaomba uweze kusikiliza hii hotuba, alafu nitakuelezea mahala ambapo jina la Sifuna linatokea.
Alafu ya mwisho nauliza waziri apange sasa sessional paper ya mambo ambayo italetwa katika cabinet, tupeleke bunge na itengenezwe sheria. Najua hii Kenya mumesikia kuna watu wengi hawaamini haya mambo, wanaona hii mambo ni mambo ya watu wadogo, kwa sababu Kenya hii iko na watu wako madharau na kiburi mingi, ili wasije wakabadilisha hii maneno wakarudisha nyuma, tuweke ndani ya sheria. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo pangeni ili kabla ya Disemba mimi ni sign sheria ya kuhakikisha ya kwamba haya mambo ambayo tumesema hapa hayatarudishwa mtu nyuma na mtu yeyote. Awe na kiburi kiasi ambayo ako naye, awe na madharau ile ako naye, lakini tutaweka ndani ya sheria, ndio hakuna tena nafasi ya mtu kuja kurudisha haya mambo nyuma. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee.
Nina imani umeweza kumsikiliza. Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, sasa jina la Sifuna liko wapi hapo? Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia Rais William Ruto anavyozungumza tangia Sifuna jina lake lilipobobea katika taifa letu la Kenya, aswa baada ya ODM kumtupilia nje kutoka kwa nafasi ya katibu mkuu, William Ruto has been calling Sifuna mtu wa madharau nyingi. Unajua Sifuna ametokea kupendwa na wananchi. He is so courageous, na wananchi wa Kenya huwa wanataka mtu ambaye ni courageous, mwenye anazungumza matatizo ambayo yanawakumba wananchi. Sifuna anaelewa matatizo ya wananchi na ndio maana anapendwa. Sasa majuzi Sifuna akamwambia Rais Ruto hivi, pale mashinani hatutaki nyumba za affordable houses, tunataka utujengee barabara, tunataka uunde madarasa watoto wasome, Tunataka hospitali na madawa yawepo, wagonjwa watakapokuwa wanaugua wanapata matibabu na madawa yanapatikana kwenye hospitali. Sifuna akamweleza hivi, hizo pesa zenye unatumika ama unatumia kujenga nyumba za affordable houses, hakikisha kwamba SHA inafanya. Sifuna akamweleza rais kwamba hapo mashinani mwananchi aweze akaacha nyumba yake aende kuishi kwa ghorofa ambazo umemjengea eti kwamba ni affordable houses. Kwa nini? Pale mashambani ama pale vijijini mtu yuko na kanyumba kake yenye inatosha familia yake, yupo na ng'ombe, yuko na kondoo, mbuzi, kuku wengi. Hauwezi ukaniambia kwamba atakana kwamba umepata milioni 2 ya kununua hiyo room ya affordable houses, utahama kutoka kwa hiyo compound yako yenye kuna nyumba nzuri na mifugo yako uende kuishi kwa hiyo affordable houses maybe kwenye ghorofa ya 17. Utaweka wapi mifugo wako? Kwa hivyo Sifuna akamwambia kwamba wewe jenga hizo nyumba urban areas, but rural areas hatutaki. William Ruto akaanza kumuita Sifuna, oh, yuko na kiburi mingi, anajifanya anaelewa kila kitu. Oh, sijui wewe ni tajiri, sio wewe nilikuwa najengea nyumba, nilikuwa najengea maskini. Hao watu ambao wanaita maskini, tuko na kanyumba pale vijijini, uko na ng'ombe unakamua, unatengenezea watoto wako chai, utaacha hiyo nyumba uende kuishi kwa hizo affordable houses za serikali? Ruto nao kutoka hapo amekuwa akiita Sifuna yeye ni mtu wa kiburi. And that is the reason as to why, kama ulikuwa makini, ulisikia William Ruto akisema kwamba pitisha hizo sheria mbio mbio, ziletwe, nitie sahihi, ikuwe sheria kabla ya hao watu wa kiburi kuingia afisini. Hiyo ni kumaanisha nini? Tayari amejua kwamba hawezi akarudi 2027, na ndio maana nataka kuharakisha yale ambayo ameyasema kufika Disemba yawe yamepitishwa, atie signature kabla ya Sifuna kuingia madarakani 2027. Who is so popular as we speak right now? It is Edwin Watenya Sifuna. Wananchi wamesema kwamba watampea kura. Sifuna anapendwa na watoto ama ukipenda na Gen Zs. Sifuna anapendwa na rika ya katikati ambayo ni between 30 and 40, na Sifuna anapendwa na wakongwe between 60 and 70s. Kwa hivyo William Ruto baada ya mkutano wa Sifuna upande wa Western part of Kenya alishtuka. Na ndio maana unaona anasema kwamba pitishe hiyo sheria mbio mbio kabla ya wale watu wa kiburi kuingia. Kwa hivyo anaona eti kwamba kabla ya wale watu wa kiburi kuingia watakataa. Hizo ni sheria gani ambazo anasema kwamba zipitishwe? Sifuna ama ukipenda William Ruto alikutana na village elders akawaahidi kwamba atawalipa 3000 every month, atawanunulia simu, atawalipia SHA. Sasa akataka mapendekezo yapelekwe bungeni, yajadiliwe, yapitishwe, yapelekwe Ikulu, atie signature. Ndio hiyo sasa alisema kwamba yapelekwe mbio mbio kwenye meza yake, yatiwe sahihi, eti kwamba akina Sifuna eti watu ambao wako na kiburi wasikatae. Let me ask you, between Sifuna and William Ruto, ni nani ambaye ametesa Wakenya? You know, William Ruto anasema eti kwamba akina Sifuna wanadharau wale watu wa pale chini. Let me ask you, Sasa watu wa pale chini ndio William Ruto alikuwa anajengea nyumba za affordable houses akiwauzia 2 million or 3 million. Kama kuna mtu ambaye amedharau watu wa pale chini, it is President Ruto mwenyewe. Ameongeza ushuru, watu wa pale chini wamepoteza kazi. Kama kuna watu ambao wametesa watu wa pale chini ni President Ruto mwenye amefanya mpaka biashara sasa hivi mama mboga hawapati chochote, nauli hakuna kwa wale ambao hatuna magari kwa sababu hakuna pesa. So he thinks that he is so clever by calling akina Sifuna watu wa madharau. Hakuna kumwambia kwamba bwana mashinani hatutaki nyumba za affordable houses, haimaanishi eti kwamba aliweza kumuita ama aliweza kumdharau. Alimwambia ukweli. Pale rural areas tunataka barabara, tunataka madarasa, tunataka hospitali, tunataka kazi. We do not need those affordable houses bana. I don't know what is your take. Eh? Hiyo ndio imefanya William Ruto anaita watu wa kina Sifuna kwamba wao ni watu wa kiburi. Enyewe William Ruto ameona kwamba ataenda nyumbani, na ndio maana anaona kwamba hiyo kitu iharakishwe mbio mbio. Anyway, sijui wazo lako ni lipi, unaweza ukamwambia nini Rais William Ruto? Mtazamaji wangu, naomba nipitishe hili. Niko na mzee wangu hapa ambaye ni Babu mwenye nimekuwa nikipeleka hospitali tangia Januari. Yuko na matatizo ya macho. Kwa wale ambao wanatoka Kisii wanaelewa ile ambayo inaitwa Nyanchwa Eye Care. Nimekuwa nikimshughulikia. Unfortunately sasa madaktari wamesema kwamba macho yake inahitaji miwani ili aweze kuona vizuri. Hiyo macho ilikuwa na kitu kama ukungu. Mnaelewa kuna kitu ambacho huwa inaenda inatolewa kwa macho, maybe unaona. Sasa unfortunately umri wake nao umeenda. Sasa wakasema kwamba anahitaji miwani. Lens yake tulipima ni 9000. Unfortunately tuko mpaka na mashabiki wale ambao wanatutazama hapa kutoka kwa hiyo hospitali, na sina uwezo, mimi ndiye ninamshughulikia kila kitu. Kwa hivyo endapo kuna mtu mwenye atajitolea, sijalazimisha mtu. Endapo kuna mtu mwenye atajitolea, tusaidie huyu mzee ambaye ni Babu. Thank you.